Mpenzi mtazamaji wa Global TV, watu wengi wamekuwa wakiniulizia wakitaka kujua hali ya Hawa au wengi wakimfahamu kama Karina, yuko wapi, anaendeleaje, nini kilitokea, alipona, nini kinachohitajika sasa hivi. Watu wengi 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 walikuwa wanaulizia, lakini kaona basi ni vyema leo nimtafute na nimempata na nimekuja hapa Magomeni nyumbani kwa mama yake. Na yeye kwa muda mrefu alikuwa yuko Mwanza na tuko naye hapa, tutaenda kuzungumza naye tujue hali yake. Wenyewe mtaona, naye mwenyewe atasema nini ambacho kimebaki na nini kinahitajika. Ungana na mimi Melda Mtema, twende tukazungumze na Karina na tujue asa sasa hivi nini ambacho kimebaki. Karina, mambo?
Pole.
Habari za siku nyingi?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi mwenyewe naridhika kidogo, kasura na kaona kana nuru. Mungu naona kidogo ametenda, si ndio?
Nashukuru Mungu sana. Haikuwa rahisi, haijawa safari rahisi, lakini bado kwenye mitihani yote migumu na urahisi ni Mwenyezi Mungu. Kwa tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hatua hii.
Nimekuwa nikipata sana maswali, Karina imekuwaje, Karina anaendeleaje? Lakini ukweli ni kwamba nilikuwa nawapa gap kwamba na nyinyi muendelee na matibabu ili mtu hata ukirudi ujue sasa nini kimebakia na mtazamaji anapaswa kujua nini. Nataka kufahamu baada ya matibabu, baada ya operation ya mwisho, nini kiliendelea na hali yako kwa sasa?
Baada ya operation ya mwisho, niliendelea na kliniki ya kila wiki na dressing ya kila siku na pia kupata ushauri wa madaktari. Daktari walinifanyia operation ya 22 na operation ya mwisho. Operation ya mwisho alipofungua, baadaye daktari alipokuja kuniona siku ya pili au ya tatu baada ya operation, aliniambia kwenye tumbo lako lilivyo ndani Hawa na asili sana ya makovu. Unapona, yani kovu langu linapovimba nje na ndani linapona kwa kuvimba vile vile. Kwa hiyo akaniambia itabidi tu ukubali kufanyiwa operation tena kwa ajili ya usalama wako, kwa ajili ya wewe kupata uhuru na unafuu wa maisha yako. Kuna kifaa si kitaalam kwa kweli siwezi kukitaja. Alisema natakiwa niwekewe tumboni kuweza kuzuia zile adhesions kushikana na matumbo yangu. Kwa hiyo akasema mimi nakushauri ukae na familia muweze kuliongea hili swala, mkubaliane, ni lazima hii operation ifanyike. Kwa hapa ingekuwa inafanyika tulipofungua tumbo lako tungefanya kabisa, tungemaliza, lakini kwa hapa hatufanyi. Na ni operation kidogo ambayo inahitaji uangalizi wa hali ya juu baada ya operation. Kwa hiyo, mimi binafsi nilichoka. Nikasema kwa sababu niliamini operation hii ndio itakuwa ya mwisho. Lakini baada ya mwenyewe daktari bingwa kama kafungua tumbo langu na akaniambia itabidi nifunguliwe tena kuwekewa hicho kifaa kuzuia hizo adhesions kushikana na matumbo yangu kwa sababu ya makovu, ndio itakuwa salama. Bila hivyo nitakuwa tu baada ya muda matumbo yakishikana sana, kutapika, haja kubwa inasumbua, napata constipation kali, hizo obstructions zikitokea ni lazima kufungua. Kwa hiyo itakuwa ni funga fungua ambayo ninapata nafuu ya muda mchache sana. Lakini daktari aliposema hivyo nikamuuliza, kwa hiyo daktari, nikiwekewa hichi kitu nitasahau kabisa mambo ya operation? Akasema kwa uwezo wa Mungu unayemwamini wewe na Mungu ambaye ninamwamini mimi, alikuwa ni Muhindi yule daktari, utasahau, utakaa hata miaka 20 30 wewe unauguza tu makovu ya vidonda vya operation, lakini sio kupasuliwa tena, kuwekewa kufanywa operation tena. Kwa hiyo kwa sasa hivi najitahidi sana mimi pamoja na familia kufuata huo ushauri ambao daktari ametushauri.
Na huo ushauri ambao daktari ameushauri, ameona kabisa kwamba hiyo operation haiwezi kufanyika hapa, inatakiwa kufanyika nje ya nchi. Sehemu gani ambayo Mlishauriwa, na hata kama labda mmeanza kufanya procedure taratibu, ni wapi ambapo unaweza kutarajia tena kufanya hiyo operation ya mara 24?
Alisema India, mlishawahi kwenda India? Nikamwambia ndio tulishawahi kwenda, lakini nilivyotoka India nilikaa miezi mitatu, tulikaa miezi mitatu India. Ule mwezi wa 4 ambao nilikuwa Tanzania, aisee, nilikuwa na hali mbaya sana. Na nilipowasiliana na daktari wa India, daktari wa India akasema inabidi urudi huku baada ya miezi 6. Na kipindi hicho gharama ilikuwa imetumika kubwa sana. Ilikuwa ni Watanzania. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni ngumu kurudi tena kuleta ombi kwa Watanzania. Natakiwa nirudi India kwa mara ya pili tena baada ya miezi 6. Ina maana hapo ilikuwa ni miezi 3 kwa sababu India nimekaa miezi 3. Basi daktari akasema kama India mlishawahi kwenda, mnendeni South Africa. Mimi kuna hospitali ambazo najua South Africa wako vizuri sana na shida yako ya tumbo watakusaidia vizuri. Utatoka kule umerecover vizuri, utabaki tu unauguza kovu ambalo kwa muda mchache utakuwa umekaa sawa na utaendelea na maisha mengine. Hautakuwa tena na mawazo ya kusema utakuwa unafanya kazi zako lakini baada ya muda hali kubadilikia. Hapana. Tunaamini ukiwekewa hicho kitu Mungu atatenda heri kama ambavyo amekuwa akinitendea miaka yote ambayo nimekuwa naumwa. Basi ndio ambacho tunakihangaikia mpaka sasa hivi.
Na hospitali ambayo mnatarajia kwenda ni inaitwaje, na mlivyowasiliana nao gharama zilikuwa kiasi gani?
Hospitali inaitwa Netcare Milpark. Inaitwa Netcare Milpark Hospital. Iko South Africa, Parktown, Johannesburg. Na tulivyowasiliana nao, kwa sababu mimi sikuwa naweza hata kuongea na simu muda mrefu, kuweza daktari akiniuliza kitu ambacho ni cha muhimu nikamjibu. Kwa hiyo nikamwachia hiyo kazi ndugu yangu ambao alikuwa alitusaidia wakati wa tunataka kwenda India, alivyokuwa anawasiliana na hospitali India na madaktari mpaka tukaweza kupata daktari ambao atasimamia kesi yangu. Ndo wakawa wanawasiliana nao, wakawatumia barua wakajibu. Kwa hiyo wamekuwa wao kama wao, tunashukuru wametoa ushirikiano. Kitu ambacho walikitaka sana, walikuwa wanataka barua za hospitali ambayo nilifanyiwa, barua za Bugando, na nashukuru Mungu pia madaktari wa Bugando wamenipa ushirikiano, nimeweza kuzipata barua na bado wako na mimi.
Na gharama ni kiasi gani?
Gharama walisema dola 17,000 ambayo itakuwa ni operation kwa hospitali mpaka kuondoka.
Dola 17,000 ni kama inaenda kwenye milioni 40 na kitu, eh?
Inaenda kwenye milioni 40 na
Okay, sasa Karina, kama unavyojua na tumbo, nataka kufahamu kabla hatujaenda kuzungumza na Watanzania. Tumbo kwa sasa bado haupati choo, namba 1. Namba 2, bado kinyesi kinatoka tumboni.
Kwanza baada ya kutoka Bugando nilikaa muda, nilikuwa kila hatua inayoendelea nilikuwa nawasiliana na daktari wangu sana. Hata mimi nikiwa nimekaa kimya, yeye alikuwa anafanya follow up sana kujua naendeleaje. Kwa hiyo kuna baadhi ya dawa alikuwa ananiagiza nitumie, vyakula vya makapi, sijui niambie nile mahindi iweze kusaidia kupata choo. Kuna muda fulani nikaanza kupata choo, lakini nikawa napata maumivu makali sana. Oh, nikawa namjulisha kila kinachotokea. Hata akitaka kuona kwa picha ili aweze kujua ni nini, ni sawa ama kuna shida. Anaona. Kwa sasa hivi na muda sana, tuseme na miezi miwili mitatu.
Haujapata choo.
Sasa mimi naona hiyo hali ni ya kawaida, kwa sababu kwa mimi naona kawaida, lakini kiubinadamu sio kawaida kiafya.
Na kwenye tumbo choo bado kinapita?
Kwenye tumbo sehemu zote zimefunga, lakini sehemu ile ya kitovu bado pako wazi. Kuna tundu ambalo linatoa discharge. Inatoka discharge ya rangi ya njano, acid inanibabua kali sana. Njano kabisa, njano njano hii. Nilivyoona hivyo, kuna kipindi ilitoka usiku nikawa na gozi ile, nikawa nasikia mara nababuka. Nini kinanichoma kikali, nikapiga picha. Nikamwonyesha daktari. Alikuwa ni daktari ambaye hapendi kunipa mawazo kwamba ni shida kubwa mani. Lakini ataniambia tu labda njoo kliniki tujue tunafanya nini. Nini unachotakiwa kukifanya sasa hivi, hangaika, kaa na familia muongee, mjue mnafanyaje ili uweze kwenda kufanya hii procedure, uweze kuwa huru, ufanye maisha mengine. Mimi natamani kukuona umesimama, urudi kwenye kazi zako, urudi kama zamani. Yaani nikionana na wewe tunaongea stories zingine, sio kwamba unaumwa, you are in pain, ama unasikia chochote, ama unataka dawa ya maumivu ya tumbo. Kwa hiyo
Basi Karina, hebu ongea na Watanzania wanakusikia, na naamini pia serikali ilifanya kazi kubwa sana katika nani ya ugonjwa wako huu, hasa Wizara ya Afya. Kwa hiyo zungumza nao, lakini pia kwa leo Tanzania sasa tunarudi tena sasa kwenda kumaliza ungo ya mwisho, kwa sababu wanasema mshakula ng'ombe mzima basi tumalizie mkia. Kwa hiyo zungumza nao na utaje namba ambazo zitahusika, na baadaye tuzungumze na mama.
Kabla sijazungumza na Watanzania, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli daima. Miaka 8 imekuwa sio mchezo. Alafu namshukuru rais wetu sana. Namshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Umekuwa ni mama wa nchi na umekuwa ni mama kwangu, kwa sababu ulivyopata shida yangu mara ya kwanza sikukuona, lakini walikuja walioko chini yako wakasimama na mimi mpaka mwisho. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya pili nikiwa Bugando, Wizara ya Afya ilitoa tamko kwa nikatibiwa kwa tamko lako wewe mama yangu, rais wetu. Nashukuru sana Wizara ya Afya ilisimamia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kutupa rais mama, na mama ambaye yupo na shida za wananchi wake, watoto wake. Namshukuru sana sana rais wetu, namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru viongozi wote wa serikali, wa Wizara ya Afya, nawashukuru sana. Kwa sababu mimi nimefika hospitali hii operation ya hii ya 23 nikakataa. Nikasema kwa kweli mimi sipasuliwi tena. Nilikuwa mkali sana. Akasema no way out, hatuwezi kukuruhusu. Hapo nalazimishwa kuwekewa mpira wa pua. Nilikataa. Akasema ni lazima, inauma, mpira unauma na Imelda. Lakini sasa kwa uzima wangu nikubali kuwekewa mpira. Daktari mwenyewe na mkurugenzi wa hospitali akaniambia hili ni tamko limetoka kwa rais wetu, Wizara ya Afya inasimamia. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kuhakikisha wewe uko salama, tumbo lako lifunguliwe, tujue tunafanya nini kuweza kukutoa kwenye haya maumivu. Kiasi cha kwamba ilikuwa huwezi kuweka mkono wako hivi tu kwenye tumbo langu, kwa na maumivu makali mno. Kwa hiyo namshukuru rais, namshukuru Mwenyezi Mungu wangu kwanza, na Watanzania ambao wamekuwa na mimi tangu mwanzo mpaka hivi. Nashukuru sana na naomba, tumetoka mbali, naomba tuendelee kuwa pamoja mpaka hivi tuweze kumalizia hii safari. Watanzania, naomba muendelee kuwa na mimi, naomba sana support yenu ili tuweze kufanikisha hili wote kwa pamoja. Kuna muda mimi nikipata muda naingia kwenye interview zote, nasoma comment. Huwezi kuamini, hamna kitu nafarijika sana nikiona comment za watu wakiniombea niweze kusimama imara, nirudi kama nilivyokuwa mwanzo. Nafarijika, yani siwajui, lakini naona kumbe kuna watu wananipenda, wananijali, wananifuatilia. Watu ambao wanatuma DM kwako kuuliza hali yangu. Mungu awabariki sana. Naomba tu mnisaidie niweze kumalizana na hili, niweze kwenda salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nikafanyiwe hicho ambacho natakiwa kufanyiwa na nirudi salama, niweze kusimama imara, niweze kusahau safari na matatizo ya operation yote, niuguze mwili wangu nikae sawa basi.
Okay. Pole sana Karina, naomba utaje sasa namba ambazo zote zitakazotumika moja kwa moja kutuma chochote ambacho kitachotuwezesha kuanza safari ya kwenda nchini Afrika Kusini.
Nataja namba Vodacom 0769 99 00 45. Jina litatokea jina langu Caroline Hawa Hussein Ibrahim. Namba yangu ya Tigo 0712 59 58 58. Lakini kuna muda labda mimi nakuwa nipo kwenye maumivu, mtu anaweza akapiga hata nisipokee ama nisinini, wasijisikie vibaya. Mama yangu anakuwepo na simu zangu zote. Naomba nitaje namba ya mama yangu mzazi kwa sababu kwa kweli umemuona anaumwa, lakini yeye hajiangalie, ananiwazia mimi. 0789 09 58 58. Ni mtandao wa Airtel na jina ni Fatuma Mikidaji Maruzuku.
Okay, basi Karina, nafikiri wamezisikiliza namba, na hapa sasa hivi tunaanza kuanza kufanya mchakato mkubwa wa wewe kuanza kwenda hospitali, na kwa sababu amekwambia ni operation ambayo italeta mafanikio makubwa na utasahau kabisa kama ulikuwa na tatizo lolote, na wataenda kukutengeneza vizuri na basi utakuwa kama zamani. Kwa hiyo basi tunafikiri Watanzania wameona namba yako na watajaliwa kama walivyokuwa na mapenzi na wewe kwa kipindi chote. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, baada ya kuzungumza na Karina tunaenda kumzungumza na mama kidogo, maana mama yeye ndio yuko bega kwa bega na Karina. Ingawaje mama mwenyewe ni mgonjwa, lakini anajitahidi basi ili kuweza kumfanya mtoto wake asijisikie vibaya, kukaa naye na kumfariji. Mama, pole.
Asante mama.
Poleni na mahangaiko, poleni na misukosuko ya hapa na pale.
Tunashukuru Mungu, japokuwa sio bado sana, bado kidogo, lakini tunashukuru Mungu.
Tumekuja hapa baada ya watu kuulizia kuhusu Karina, na uzuri tumekutana na jambo ambalo naamini Watanzania watalipokea vizuri kuhusiana na safari ya Karina. Sasa tukasema ngoja tuzungumze na mama naye kidogo aongee ili basi jambo letu liende sawa.
Kwa kweli mimi nashukuru Mungu, mwanangu kiasi afadhali, lakini bado kidogo. Na kwa ushirikiano wa madaktari walisema kulingana na matatizo ya Karina kwa hapa nchini kwetu hatujawa vizuri sana, bora aende South Africa, na wametoa ushirikiano kwa kutuandikia na barua na hospitali ambayo anapaswa aende. Sasa South Africa imeonekana ni gharama kubwa, na sisi tumekwama kwa kusema kweli kwa matatizo ya Karina. Tunaomba msaada kwanza kabisa kwa mama yangu, Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu, usinichoke, umeshanisaidia, umenibeba sana, naomba uzidi kunibeba. Wewe ni mama, mama huwa hachoki kumbeba mtoto wake. Mbebe, hatujui ya kesho, tunaijua leo yetu ni kesho yetu, anajua Mwenyezi Mungu. Umenisaidia sana kwa mtoto wangu. Nashukuru wananchi wote ambao wamesaidia mtoto wangu. Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru, yani nashukuru, sina la kusema ila naomba Mungu awalipeni. Malipo yenu mtapata kwa Mwenyezi Mungu, sina cha kuwalipa. Nashukuru sana. Lakini naomba mwanangu afanikiwe hiyo safari ya kwenda South Africa ili apate apone kabisa, tusiwasumbue tena wa ndugu zangu. Nawaomba msimchoke Karina, ni ndugu yenu, ni mtoto wenu, dada yenu. Naombeni msimchoke, msaidieni. Msaidieni mtoto wangu ili Mungu aweze apone.
Pole mama, ninachokiamini Watanzania wana upendo, kama waliweza kupigana na hawa tangu mwanzo, naamini kwenye safari hii pia wataungana naye, kwa sababu tunasema ni safari ya matumaini makubwa, maana tumehakikishiwa Karina atapona kabisa.
Mimi mwanangu ukimuona hivi amekaa utasema Karina ni mzima wala haumi, na mwenyewe maskini ajitahidi, anatoka nje saa ingine anajitahidi hata kupika mboga, mama ngoja nisaidie nipike, anajitahidi lakini anaumwa. Ila kufunulia tumbo ndio utajua kweli Karina bado anahitaji msaada na matibabu ya hali ya juu. Unamuona kavaa kafunika tumbo, akiliacha wazi kila mtu anasikitika. Kwa hiyo naomba msimchoke Karina. Karina hajakaa sawa vizuri bado, ila anatupa matumaini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Haya mama, shukrani na pole. Tunazidi kuwaombea na Watanzania najua wanampenda Karina na wataungana kwenye
Inshallah. Naomba wazidi kumpenda na naomba Mama Samia Suluhu usituchoke, na tunakuombea dua sana, ushinde mahasidi wa hasada kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hauwezi kupendwa na wote, lakini tunakupenda walio wengi, tunakupenda mama yangu, tunakupenda sana. Ila asiyojua fadhila yako atakuona wewe hufai, lakini sisi tunakuona unafaa kuliko. Wallahi na hapa kwa shahada ya Mwenyezi Mungu, na Mungu akuzidishie sana.
Amina mama. Naam mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Karina, lakini mmemsikiliza mama Karina ambaye yuko bega kwa bega na mtoto wake. Mama Karina anaumwa kiukweli, ana magonjwa mengi, lakini hajawahi kuchoka kusimama na mtoto wake, kupigania uhai wa mtoto wake. Wanasema tumekula ng'ombe mzima, basi tusichoke kumaliza mkia. Na tunahitajika dola 17,000, ni kama tunaenda kama milioni 40 na kitu. Karina aweze kwenda hospitali akafanyiwa operation ambayo madokta wamethibitisha wenyewe kwamba ndio operation ya mwisho, na Karina atarudi kuwa kama zamani na ataendelea na shughuli zake. Kila mtu anampenda Karina, tunamuombea na tunaona mateso anayopitia ndani ya miaka 8, anaenda kufanya tena operation ya mara 25 ndani ya tumbo lake hilo moja. Basi namba zimepita za hapo chini zote, namba ziko tatu, iko ya mama yake mzazi, ziko za Karina. Maana mara nyingi Karina anakuwa amelala, maana usiku halali, mchana kidogo anapumzika, mama yake atakupokelea simu na atakupa maelekezo. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, endelea kutizama Global TV. Asante.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.